Katika kipande kilichopita tunaona Sureya alipata ajali mbaya sana, ambapo ilikuwa ni siku ya kesi ya talaka yake yeye na Faruku. Kwa hiyo alikuwa anawahi mahakamani, lakini alikuwa na mawazo sana na kupelekea kupata ajali moja mbaya sana. Lakini katika siku ya leo tunaanza tamthilia yetu ambapo tunaona Esma Sultani ilikuwa ni siku yake ya kumbukizi ya kuzaliwa, yani ilikuwa ni siku ya birthday ya Esma Sultani. Na siku hii Esma Sultani alikuwa ana furaha sana na aliandaa tafrija fupi nyumbani kwake. Wakati huo Faruku alikuwa amekwenda kwenye kesi ya talaka, lakini cha ajabu ni kwamba tulijua kwamba Sureya atachelewa katika kesi ile, lakini tunaona anafika on time, yani muda ambapo kesi yao ndo inatakiwa kuenda kusikilizwa, basi na Sureya alifika muda huo huo. Wakili wake alikuwa ana furaha sana kwa sababu alikuwa anajua anakwenda kupata kitita cha pesa, kwa sababu Sureya alikuwa amekwisha kuomba fidia ya milioni 250 na Faruku alikuwa ameshaandika hundi kwa ajili ya kumpatia pesa hizo Sureya, na kuwa amemuomba baada ya pesa hizo aondoke kabisa maeneo yale, yani ahame, ahamie sehemu nyingine, na Sureya alisema atahamia Istanbul. Lakini imekuja kuwa tofauti kwa sababu jambo ambalo watu wengi walikuwa wanalitarajia imekuwa tofauti, kwa sababu baada ya kuulizwa na hakimu, Sureya alijibu kwamba yeye anataka kumpa mume wake nafasi nyingine tena, yani warudi katika ndoa yao upya. Jambo hilo lilimuumiza sana mwanasheria wake na kumfanya ashindwe kuelewa ni nini ambacho kimempata Sureya, lakini tunachojua ni kwamba mapenzi huwa yana nguvu sana. Sureya aliwaza sana kabla ya kufanya kitendo hicho, na kila mtu alikuwa anatamani kitokee hicho, na kweli tunaona imekwenda kutokea. Kwa upande wa Esma Sultani, yeye akiwa yuko nyumbani wanasherehekea birthday, alishangaa kuona watu wengi sana walihudhuria katika birthday yake, kwa sababu Emily alifika, Begum pamoja na watu wengine wengi. Lakini cha kushangaza, alishangaa kumuona mtoto wake anashuka kwenye gari, yeye akiwa anatarajia kwamba hakuna kitakachoendelea tena kati ya mtoto wake na Sureya, lakini anashangaa anashuka na Sureya, na walikuwa wameshikana mikono kabisa kuonyesha kwamba mapenzi ni mapya sasa, yani kila kitu kimekaa sawa. Esma Sultani alikasirika sana mpaka ikampelekea akashindwa kufanya chochote na kuamua kurudi kwenda kulala kabisa. Kitu hicho kilimuumiza Sureya, lakini ilibidi akaze moyo na kuendelea kufuata mambo yake yeye pamoja na mume wake. Lakini upande wa Begum pia haikuwa nzuri, kwa sababu baada ya hapo Begum yeye mwenyewe aliondoka na ilimpelekea mpaka kumfokea mtoto wake akiwa amekasirika kwa hicho ambacho kilikuwa kimetokea. Sasa kwa leo naomba tuishie hapa,